Maoni yangu kwa waajiri, wanatakiwa wakumbushwe ajira zilizotengenezwa kwenye maeneo yao ni lazima zitaenda sambamba na ajali. Kila unapotengeneza ajira umetengeneza ajali, na kila unapotengeneza ajira umetengeneza magonjwa. Yaani wala hatuwezi kukwepa, hivi vitu vinakwenda sambamba. Kwa nini OSHA tupo? Ni kwa sababu tunataka afya, usalama mahala pa kazi. Maana yake ni kwamba kama pasingekuwa na wafanyakazi tusingehitaji usalama wala tusingehangaika na afya. Kwa hiyo eneo lolote ambalo limetengeneza ajira ni lazima litatengeneza ajali na litatengeneza magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa kama hivyo ndivyo, waajiri wanatakiwa kujua tu kitu kimoja, tena kitu chepesi tu: magonjwa hayo na ajali eneo la kazi yanazuilika, yanaweza kuzuilika, wala hakuna muujiza, yanazuilika. Kama unatambua kwamba ukitengeneza eneo la ajira ni eneo la kazi, ni lazima kutakuwa na ajali na kutakuwa na magonjwa. Kwa hiyo haihitaji wala formula ya ajabu kutambua kwamba unaweza pia ukazuia ajali na ukazuia magonjwa. Na kama hivyo ndivyo, waajiri wanatakiwa kufanya kitu kidogo tu, kujenga utamaduni wa kujiasesi wenyewe na kuzingatia taratibu tu ambazo zitapelekea kuwepo na kinga zitakazozuia ajali na kujenga usalama wa afya za wafanyakazi katika maeneo ya kazi.
Kwa jina naitwa Zuena Juma Idi, ni mkaguzi wa mitambo hatarishi nyanda za juu kusini. Kwa kweli kwa mafunzo haya mimi nashukuru sana wanaOSHA kwa kuona kwamba tuna haja ya kupewa mafunzo haya ambayo yametufungua uwezo mkubwa sana wa kufahamu kwamba wenzetu wa Canada na wa India wanafanya nini, na sisi tukaona kwamba pale ambapo tulikuwa hatufikii sasa tuweze kufikia zaidi. Kwa mfano, sisi kama wakaguzi tumekuwa tukijua kwamba mtu anapotaka mambo ya medical mpaka mkaguzi wa amini daktari wa medical ndo aweze kuyazungumzia hayo. Lakini kumbe hata mimi mkaguzi naweza nikafahamu in case mteja amekuja ofisini, nikaweza kumuelewesha vizuri kabisa kuhusiana na kufanyiwa vipimo wafanyakazi wake kwamba anatakiwa afanyiwe nini na nini na nini. Hilo mimi nakuwa naelewa. Kwa hiyo hata kama mteja amefika ofisini anakuwa tayari, yani ameshapata kile ambacho alikuwa amekikusudia kabisa kwamba leo niende OSHA nikapate 1 2 3. Japokuwa hajampata yule daktari, lakini mimi tayari nishampa. Kwa hiyo anasubiri tu kwamba kitu ambacho kimebakia ni kufanyiwa tu nini? Kufanyiwa medical examination. Naam, kitu kingine kwa
Kwa majina naitwa Lodgard Bishanga, ni mkaguzi wa usalama wa umeme kutoka kanda ya Kusini. Kwanza ningependa kushukuru management ya OSHA, lakini pia na walimu wetu kutoka WHWB ambao wameweza kutupatia mafunzo haya ya uelewa wa pamoja kuhusu masuala ya usalama na afya kazini kwa wakaguzi. Tumekuwa tukizoea kwamba wewe ukiwa mkaguzi wa usalama wa umeme au labda wewe ukiwa mkaguzi wa usalama wa mitambo, unaelewa kipande kidogo tu katika eneo lako la kazi, lakini kumbe sio. Tumepata experience ya kutosha kutoka kwa wakaguzi hao na walimu hao kutoka Canada pamoja na Marekani, kwamba kumbe katika eneo la kazi viko vihatarishi mbalimbali ambavyo tunakutana navyo ambavyo vinawahusu wakaguzi wote. Kuna vihatarishi ambavyo mwanzoni sisi tuliviona kwamba vinatakiwa vionwe na watu wa hygiene, mfano kuna sauti, kelele, kuna mionzi, kuna nini. Vyote hivyo ni vihatarishi ambavyo wakaguzi wote wa aina mbalimbali wanakutana navyo. Kwa hiyo tumeweza kujifunza kwamba katika maeneo ya kazi kuna vihatarishi vya aina gani na jinsi gani ya kujikinga navyo, lakini pia kikubwa sana pia tumejifunza Jinsi ya kuchukua vipimo katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunatumai baada ya mafunzo haya tutayatumia sasa, tutatumia uzoefu huo, tutayatumia hayo kwa ajili ya kuboresha kaguzi zetu, lakini pia kwa ajili ya kuboresha jinsi ya kufanya vipimo na jinsi ya kufanya kaguzi katika maeneo yetu ya kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.